Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mazingira kwa kusema kweli ndo yanaonekana yale pale, hata kitochi ya ndo ile pale, kipofu pia naona, na hali wenyewe ndo kama hiyo, uchafu mwingi na ndo jaa. Watalii ndo wanapita pale wanaiangalia ile hali, kijiji wenyewe cha watalii hichi, na hali yetu ndo ile pale, na sie ndo tunafanya biashara hapa. Kwa kweli hali si nzuri, hali tete. Mheshimiwa diwani anakuwa anakuja pale akatizama tizama, piga picha ya simu, tena sijui uamuzi wake nini huko. Mazingira pale yatengezwe, kwa sababu maradhi unaweza ukatokezea mlipuko temu yote pale, na mvua zinazokuja hizo tena mtihani mtupu. Jamii ya Nungwi sawa wataamua nini? Na pale kama ndio kuna kitengo maalumu cha kushughulikia yale, wao ndio wakushughulikia, si wana jamii ya Nungwi.
Salamu alaikum. Kwa majina Brother Lee, nipo Nungwi na ni mzaliwa wa Nungwi. Nipo maeneo ya Kiungani hapa kwenye jaa kubwa la Kiungani. Kwa kweli kusema kweli, hali ya hapa Kiungani au kwenye hili jaa haliridhishi. Limejaa uchafu mwingi na lina muda mwingi sana halijachukuliwa uchafu huo. Na tukiangalia mazingira haya ya Nungwi ni mazingira ambayo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wauza duka, nini, viazi, na pia vile vile hilo jaa lipo sehemu ya barabara, ila ni uchafu mwingi uliokithiri ambao unaweza ukasababisha maradhi muda wowote ikinyesha mvua, alafu watoto wapita. Na kusema ule ukweli, jaa linakera wapita njia, linakera wafanya biashara, na ukiangalia zaidi lipo karibu na sehemu ya makaburi hapo. Kwa kifupi ni uchafu tu, hauridhishi, na ningeomba tu serikali au wakubwa au wasimamizi wa mambo hayo ya jaa wafanye haraka, wajiwajibike kwenye kazi zao, kwa sababu kila siku ikiendelea na machama vile vile yanaendelea na kwa mengi, na maradhi vile vile hata yatakuwa yanaongezeka mlipuko. Kifupi hili jaa lipo barabarani, na barabara hii ni barabara kubwa ya kuendea sehemu za utalii like Pwani na sehemu nyingine, na wazungu akipita anaona hali hii inakuwa haipendezi, kwa kweli haipendezi kwenye kijiji chetu cha Nungwi na kwenye serikali kiujumla, kwa sababu ni kama aibu, kwa sababu hayo machama yenyewe hayapo kwenye sehemu maalumu, yamewekwa tu yanazagaa barabarani. Kwa wazungu wakipita lazima wayakanyage, wapige picha, yani kiufupi imekuwa ni kama tourism attraction, yani kwa uveo wanaona maajabu hasa.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.